Karibu tena mtazamaji katika Suala Nyeti, na hii leo tunazungumzia utafiti ambao umefanywa na shirika la TIFA kuhusiana na masuala mbalimbali mkiwemo masuala ya ufisadi. Wameangazia mambo mengi hapa, lakini suala ambalo sisi tunalizamia hii leo ni afya ya uzazi miongoni mwa vijana. Mtazamaji, malezi yamekuwa ni duni kulingana na utafiti ambao umetolewa, ambao unaashiria kwamba 70% ya watoto hukaa nyumbani wakiwa likizoni. Hapo tukiangazia watoto wakiwa likizoni, vitu gani ambavyo wanafanya. Ukiona takwimu ambazo zimetolewa mtazamaji, zitakutia wasiwasi, kwa sababu kuna watoto ambao wanashiriki mambo ambayo hayafurahishi. Kabla ya kuzama katika swala hili, pengine nimtambulishe mgeni wetu hii leo ambaye ni Kwea Geri, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TIFA, aweze kutuambia kidogo kuhusiana na utafiti ambao umefanywa kabla ya kuzama katika swala hili zima la afya ya uzazi hasa miongoni mwa vijana. Karibu sana Bwana Kwea kwenye jukwaa la KTN, hasa katika swala hili nyeti ambalo tunaliangazia hii leo.
Asante Kilobi. Shukrani.
Naam, utafiti umefanywa hii leo, tueleze kidogo kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yalizungumziwa, pengine kwa ufupi tu kuhusiana na mambo hayo kabla ya tuzamie swala hili kwa kina.
Huu utafiti ulifanywa kwenye shule 7 katika kaunti ya Nairobi na Kiambu. Na utafiti tulishirikiana na shirika ambalo linaitwa Kubamba Crew ambalo huwa tunafanya mentorship kwenye secondary schools. Kwa hivyo utafiti TIFA kama shirika huwa tunafanya utafiti wa kuangazia mambo ya kijamii ili kuweza kuangazia nini kinachotendeka na kuweka huko nje jamii kuzungumzia, na pia mashirika ambayo yanahusika yaweze kuangalia vile ya kutatua haya matatizo. Kwa hivyo kwenye huu utafiti tuliangazia masuala ya uongozi ambao tuliangalia wanafunzi wanasema watakapokuwa tayari kupiga kura watapigia nani. Na ni muhimu sana kujua kwamba katika wakati tutafika mwaka wa 2022 tutakuwa na karibu wanafunzi ambao wako shuleni milioni 3 ambao watakuwa tayari kupiga kura. Na hao wanafunzi walisema wakiwa tayari kupiga kura, wengi wao walisema watapigia rais ama gavana mwanamume. Lakini jambo la maana ni kuwa wengi walisema zaidi ya 92 percentage walisema kuwa wanaelewa mambo ya ufisadi na wanajua ufisadi unaathiri maisha yao. Kwa hiyo ni maana kusema kuwa wanasema watakapofika wakati labda neno la ufisadi wataangalia kabla wapige kura, wataangazia mambo ya ufisadi. Na pia tukaangalia mambo ya kiswala ya kijamii ambalo ndo lengo kuu kwenye huu mjadala.
Naam. Na shukrani sana kwa maana hili ni swala ambalo linawatatiza wengi. Tukiangalia hapa mlipowauliza watoto wanapofunga shule, 70% wanasalia nyumbani, 67% wanajihusisha katika unywaji pombe na matumizi ya mihadarati, 66% wanajihusisha na mambo ya kidini, 63% hutembelea boyfriend ama girlfriend, wapenzi wao, 53% huenda katika tukiangalia jinsi mambo yalivyo, kwa sababu wale ambao wanaenda inaitwa sleepovers, kulala sijui kwa marafiki ama kina nani, ni 37%. Hapa wale ambao wanajihusisha katika ngono ni 17%. Je, unapoangalia takwimu kama hizi na mambo mengine mengi ambayo tunaangazia kwa sasa kuhusiana na kushiriki katika tendo la ndoa na kadhalika, je, ni nani wa kulaumiwa katika jamii? Ni mzazi amezembea? Ni jamii imelegea? Ama ni watoto tu wamepotoka?
Kabla sijajibu labda nifafanue.
Naam.
Unaona hizo asilimia zote zinapita 100%.
Naam.
Na hii ni kwa sababu watoto wakiwa nyumbani hawafanyi jambo moja. Wataenda kwenye klabu, wataenda sleepover, wataenda mambo tofauti. Lakini jambo la kubwa ni kwenda kwenye klabu 70% na kwenda 70% wanakaa nyumbani, na wakati wanakaa nyumbani pia wanataka kwenda kwenye klabu, kunywa pombe, kuvuta bangi, kuvuta shisha.
Naam. Naam.
Hatukuangalia undani kuangalia nani mwenye kulaumiwa kwenye haya maneno, kwa sababu haya ni maneno ya kijamii. Kwa hivyo maneno ya kijamii ni nani ambaye ana jukumu la kuyatatua.
Naam.
Kwa hivyo naanzia kwenye mzazi na pia wenye vilabu, kwa sababu kama asilimia 67 wanasema wanaenda kwenye klabu, hii inamaanisha sheria za klabu labda zimezembea, ndio maana wanakubali wanafunzi, kwa sababu wanafunzi niliongea nao bado wako shuleni.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha hawana vitambulisho. Kwa hivyo hapo tutaangazia labda ni sheria zenye wenye vilabu na sheria za serikali kuangalia kuwa je, wanafunzi wanakubaliwa kwenda kwenye vilabu kama hawajafika umri wa kutoshea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hao ndio tutakuwa gatekeepers wa kwanza Kuangazia.
Naam. Tukiangalia mambo ya kijamii, kwa maana ukizungumza na hawa watoto wakwambie kwamba asilimia mfano ambao hujihusisha na mambo ya kidini ni asilimia 66. Katika taarifa ambazo tumekuwa tukifanya, hata wale ambao asilimia 66 ambao wanajihusisha katika mambo ya kidini, mfano wanaenda camps na kadhalika, wale viongozi wa vijana katika makundi hayo vile vile unapata wanashiriki ngono na wanafunzi hawa. Wanaposema asilimia 17 wanashiriki ngono, ni sababu gani wanayopeana?
Hatukuangazia ni sababu gani wanayopeana, na nilivyosema labda hii asilimia 17 inaweza kuwa zaidi, kwa sababu kuna yale mambo ya sleepover, wanapoenda sleepover wanafanya nini, kuna mambo wanapotembelea boyfriend na girlfriend wanafanya nini, na tunajua kwenda klabu na ushiriki wa madawa mihadarati pia inachangia mambo ya kingono.
Naam.
Kwa hivyo hatujui asilimia 17 inaweza kuwa ni ndogo.
Naam.
Kama tungechambua zaidi, labda tungepata kuona wale ambao wanashirikiana na ngono ni zaidi ya 17.
Naam. Na mfano pengine nikurudishe nyuma kidogo, mnapofanya huu utafiti, kwa sababu sisi tukiwa ni tuseme watoto wa kitambo, nitumie mfano, haikuwa rahisi kupata mwanafunzi akikiri mambo kama haya, eti ndio tunashiriki ngono, ndio tunatumia mihadarati, ndio tunaenda klabu. Ndio maana nilikuuliza hii inasema nini kuhusiana na jamii hii, na ni mbinu ipi ambayo mnatumia kuweza kuwashawishi hawa wanafunzi kuweza kuzungumza?
Tofauti ya kuwa ya kitambo na sasa hivi, kitambo majukumu ya kuchunga watoto ilikuwa jukumu la kijamii. Katika utafiti tulipata kuna wale wanasema jirani yangu ananilazimisha nitaka kulala na mimi, lakini nikiambia mama yangu hata niamini. Kuna wale walisema nataka mama yangu aambie kakaangu aache kufanya mapenzi ya kingono na mimi. Kwa hivyo inakuja pia ule uhusiano kati ya watoto na wazazi iko vipi? Iko kivipi? Kwa hivyo hapo ndo tunaanza kuangazia mambo ya nini ambacho hakitendeki vile kinavyotendeka. Tukija kwa mambo ya kuwashawishi vipi kuongea, kawaida tunapofanya utafiti lazima tuwaambia kuwa kama tulivyokuwa tufanya utafiti hatukuchukua majina yao. Kwa hivyo hata ukiniuliza nani alisema nini, sijui nani alisema nini. Kwa hivyo nawapatia ile imani ya kuwa mambo ambayo watakayosema are confidential. Kwa hivyo hapo wanakuwa rahisi kusema, kuongezea. Pia tunawaambia mambo ambayo utasema hapa yatumika na mashirika tofauti tofauti, yatashughulika na serikali kutatua mambo ambayo mnapitia. Kwa maana hata nao ingawa wanashiriki kwenye hayo mambo, wengi wao wanasema ningekuwa naweza ongea na wazazi wangu labda singeshiriki, ningepata wasiofao labda singeshiriki. Kwa sababu pia kuna mambo ya peer pressure, kwa Kiswahili ni
Pengine kushawishika kutoka kwa rika sawa, umri sawa.
kushawishika na watu wenye umri mmoja, rika sawa.
Naam.
Kuna mambo ya internet kwa sababu wengi wao walisema mambo ya ngono wanapata kwenye mtandao.
Naam. Naam.
Na najua pia sisi kama wazazi tunalawama, maana unaponunulia mtoto wako simu, haumnunulii simu ya kuongea tu, unamnunulia simu ambayo anaweza kwenda kwenye mtandao na kufungua site yote. Tunajua serikali imesema inataka kufunga, kuna sheria zikuje za kufunga mitandao mingine, lakini hayo hayajafanyika. Kwa hivyo jamii kwa jumla ina jukumu la kufanya kuzuia haya maneno.
Naam. Na pengine tukisalia kwenye swala hilo, ni kwa nini mnalenga vijana? Mlikuwa mnataka kuwafikia lengo gani katika huu utafiti?
Kuwalenga vijana ambao najua vijana na wanafunzi ndio viongozi wa kesho. Na wanasema ukiweza kuwatunza vijana wakati huu, kesho nchi itakuwa timamu. Kwa hivyo tunaangazia mambo haya watoto wakiwa bado shuleni, ndio mashirika kama mashirika za habari, kuna shirika kama NACADA, kuna mashirika mengine mengine. Tayari shirika kama Kubamba Crew ambao tulifanya nao utafiti, walikuwa wanasema sisi tunaenda shuleni, lakini tunavyoenda shuleni tunaangazia mambo kujua ni mambo gani ambayo wanafunzi wanapitia. Kwa hivyo tukifanya utafiti ambao unafanywa na mtu ambaye hahusiki na haya mambo, anakuja nje kutoa utafiti ambao usioegemea upande wowote, watapata habari na watajua jinsi ya kutenda kazi kwenye shule.
Mnapofanya utafiti wa aina hii na kupata matokeo ambayo yanatia wasiwasi kama matokeo haya, kuna hatua zozote ambazo mnachukua, pengine mkana mashirika ambayo mnashirikiana nao ambao pengine watachukua kutoka hapo kusema kwamba sisi tumefanya utafiti na kazi yetu ni utafiti, basi shikeni matokeo haya ili muweze pengine kama ni wizara ama ni mashirika ambayo yatajitokeza kuweza kuwasaidia vijana kujitoa katika, nitasema, shimo la upotovu wa nidhamu katika jamii?
Sasa ile ndo jambo kubwa ambalo labda linaathiri nchi kijumla.
Watu utafiti wanautumia kwa njia gani? Kama tuseme Kubamba Crew amesema tufanyie utafiti tuweze kuendelea kujua tunavyoongea kwenye mashule. Tungefurahia sana kama mashirika mengine kama Wizara ya Elimu, mashirika kama ya NACADA, makanisa, misikiti wangekuja wakae nasi chini waseme ile ripoti ambayo mlitoa, kwa sababu sasa KTN News mmeangazia na najua wanaangalia ile ripoti ambayo mlitoa, tunaweza iangalia kivipi kiundani tunavyotengeneza mikakati yetu na mashirika yasiyo ya kiserikali tunavyotengeneza mikakati yetu iweze kwenda kuwasaidia wanafunzi shuleni.
Naam.
Kwa sababu mara mingi mikakati yao ni wanawaza tu, wanasema nataka kwenda shuleni kuongea juu ya madawa za kulevya, lakini wanaelewa kini, wanaelewa ni mambo gani ambayo wanafanya wanafunzi kufanya maneno. Na hiyo ndo ripoti ambazo tuko nazo, na tungewasihi hizo mashirika tofauti tofauti waje tuweze kuwasiliana ili tuweze kuwapanga na wapatie ripoti. Ili ripoti tuko nayo tutawapatia bure, hatutawalipisha, ili waweze kusaidia jamii.
Lakini ripoti hii mnapoitoa, hata nyinyi kuna effort ambayo mnaweka ama unalaumu tu wizara na pengine hamjawafikia? Unajua kuna wale kuwafikia na wakatae na kuna ile kutowafikia. Na tukiwatafuta hapa hewani wakati mwingine pengine hawakuji. Ndio maana naona wewe ukiwa ni mkurugenzi mkuu una ile sauti ya kuleta mabadiliko katika jamii ambapo pengine umejaribu na wakakosa kuitikia wito wako.
Sauti yangu ni ndogo, lakini nikishirikiana na KTN News sauti yangu inakuwa kubwa.
Naam.
Maana kuna wazazi pia wanaangalia. Hawa wazazi ndio wenye watendakazi kwenye hizi haya mashirika tofauti tofauti. Tunasema karibuni tuongee na tujue tutasaidia vipi vijana wetu. Baada ya kutoa hii ripoti tutaweza kutumia mashirika tofauti tofauti, na yale ambayo yatakuja tutaweza kuelezea. Maana sisi tumechukua jukumu la kwanza, tumefanya hii.
Naam.
Ile kazi tuliyofanya ni tuliweka ndani, si hatukufanya kwa bure, tuliweka ndani pesa, tuliweka ndani masaa mengi sana. Ukiangalia tulianza kufanya utafiti mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 4. Kwa hivyo tumeweka ndani wakati katika kaunti mingi mbili.
Katika kaunti mbili.
Na tukiendelea mbele labda tutafanya katika kaunti zaidi. Lakini tukiwa na ushirikiano itakuwa jambo la busara sana kwenye hii serikali.
Mfano huu utafiti kwa jumla mlizungumza na vijana kama wangapi hivi?
Tumezungumza na vijana 1107.
Naam.
Yeah. Both wa wasichana na vijana. Yeah.
Kwa sababu ni
Na ni teenagers kuanzia miaka 13 hadi 18.
Naam. Huu ni umri wa watoto ambao wako katika shule ya upili.
Hiyo ni umri ambao watoto shule ya upili na kidato cha 3 na cha 4. Kwa hivyo miaka 2 zijazo watakuwa wameingia kwenye jamii.
Naam.
Kwa hivyo wataingia kwenye jamii vipi? Wale wa kidato cha 4 wanaingia kwenye jamii mwaka ujao. Yeah.
Tuzungumzie wazazi kwa sababu mimi hii yote ripoti ambayo tunatolea inarudi kwa wazazi, na najua wale ambao huwa mnawatuma kwenda kwenye field wakikuletea ripoti wao wanakuambia watoto wanasema nini kuhusiana na wazazi, kwa sababu tunaona wazazi wamekuwa busy. Pengine wazazi ni hela zimekuwa nyingi, wanaona pengine huyu mtoto akiwa mtukutu nikimpa hela ataniondokea kunisaidia. Ni mambo yapi ambayo watoto hawa wanasema? Kwa sababu mtoto akishasema sisi huwa tunakaa nyumbani tu tunaangalia TV, tunapewa simu ama tunaenda sleepovers, swali ni mzazi huwa wapi? Je, wanasema nini kuhusiana na mzazi?
Wacha niseme wanavyosema kuhusiana na mzazi kwa sababu hatukuchunguza zaidi.
Naam. Naam.
Lakini tuangalie wanavyoongea yale mambo kuhusu ngono wanatoa wapi.
Naam.
Utapata wengi wao wanatoa kwenye mitandao za kijamii na news. Alafu kuna walimu shuleni ambao wanapata mambo kuhusu juu ya ngono na kadhalika. Lakini ukija kuangalia pia tuliuliza swali ya kwamba mambo ya ngono kwenye nyumbani, kwenye familia, nani umezungumza naye?
Naam.
Na napata ni asilimia 31 tu ambayo imesema imezungumza na mama, alafu asilimia 12 imezungumza na wazazi na asilimia 10 imezungumza na baba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata kuzungumza naongea yale maongeo kama tulivyoongea, wanajadiliana kuhusu ngono.
Naam.
Kwa hivyo ni kusema je, wazazi inafaa watengeze wakati mwingi wa kuzungumzia haya maneno na watoto wao.
Naam.
Kwa hivyo siwezi weka lawama kwa upande wote kwa sababu tulivyosema ni mambo ya kijamii.
Naam.
Na tukiangalia kwenye serikali, viongozi wote Wenye dau kwenye mashirika tofauti tofauti, wote ni wazazi.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu. Kama wewe ulivyokuwa seme KTN na production yake walivyoona, ile ni swala la maana kuzungumzia. Unajua sasa mmefanya upande wenyu na mmeangazia haya mambo watu wengi wanaona kwenye nchi nzima.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia hapo, kuchukulia hapo, ni kila mzazi kuchunguza na kila mzazi kuuliza TIFA Research, ni vipi tunaweza saidia, ni vipi tunaweza fanya pamoja, kwa sababu si swala la mtu mmoja kutatua.
Naam. Naam. Zungumzia pengine ngono na ujauzito. Matokeo yamekuwa ni vipi mlipowauliza kuhusiana na ujauzito na wale ambao wameshiriki katika ngono?
Hapo kuna swali ambayo tuliuliza tukauliza, je, unajua ukishiriki na ngono mara moja unaweza pata mimba? Na asilimia 60 walisema tunajua hayo mambo, ukishirikiana na ngono wakati mmoja unaweza pata mimba. Lakini asilimia 33 hawajui kabisa ukishirikiana na ngono mara ya kwanza unaweza pata mimba. Kwa hivyo bado tunarudisha mahali ya mambo, ni vipi tunaweza kuwaongelesha wanafunzi waelewe kati ya mimba na ngono na hata mara moja. Yeah. Na kuna asilimia 7 ambao hawakujibu. Kwa hivyo wasipojibu tunaweza sema pia hawajui. Kwa hivyo asilimia 40 haijui mambo ya ngono na mimba.
Naam. Naam.
Na ni maana kujua kukumbusha hao ni watu ambao wako na miaka 14 kuelekea hadi 18.
Naam. Naam, tupate mapumziko mafupi Bwana Kwea, na kisha tukirejea tutazungumza kuhusiana na matumizi ya dawa za kuzuia mimba. Vilevile tutazungumza kuhusiana na jinsi watu wanafikiria kuhusu kujikinga wakati wa kushiriki katika ngono. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea na taarifa zaidi, ama tarejea tuendelee na mjadala huu kwenye Suala Nyeti. Usiende mbali.